الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tuko katika masala ya kuelezea udhu, na masala ya udhu tulieleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaotuambia katika Suratul Maida aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulikum ila alka'baini. Hii ndiyo aya iliyokusanya viungo ambavyo ni lazima katika madhhabu ya Imam Shafi kuoshwa. Viungo vinavyotaka kuoshwa katika madhhabu ya Imam Shafi ni viungo vinne, na hakuna madhehebu ambayo kwamba imezungumza viungo hivi havioshwi kwenye udhu, lakini kuna tofauti ya baadhi ya madhehebu ambayo kwamba hatuyazingatii kama Mashia kusema kwamba miguu si lazima kuosha, lakini wote wameafikiana, Al-Imamu Al-Azam Abi Hanifa, Al-Imam Malik, Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Ahmad bin Hanbal, wote wasema hivi viungo vinne ni lazima vioshwe: uso, mikono, kichwa na miguu. Na hii ni kwa mujibu wa hii aya tulioisoma, idha qumtum ila salati. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna masala ya kuwa amesema idha qumtum ila salati, mkisimama kuwa mwaswali. Je, ilokusudiwa ni kule kusimama kuswali? Wewe utakuswali Allahu Akbar? La, kwa sababu wanazuoni wote wametwambia kuwa udhu ni lazima utangulie swala. Udhu ni lazima utangulie swala. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu atuambia idha qumtum ila salati faghsilu, wewe pale wasimama kuswali ndio uoshe, ungekuwa misikitini ya kuketiki ndani. Lakini ni maana mukiwa mwataka kuswali, basi hakikisheni musiswali ila baada ya kuosha hivi viungo vyenu. Kadhalika tukigusia hukumu ya kusimama ndani ya swala, ile itakuja katika masala ya nguzo za swala, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotwambia, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa multajiyan fa in lam tastati' fa mustalqiyan fa in lam tastati' fa ala qafahu. Hii itakuja wakati tunapozungumzia nguzo za swala, nayo ni nguzo ya pili. Tutaeleza hukumu ya kusimama katika swala ya faradhi, hukumu yake ni nini, na hukumu ya kusimama ndani ya swala ya sunna hukumu yake ni nini, na wale wanaoswali kwenye kiti ni wakati gani wanaruhusiwa na ni wakati gani hawaruhusiwi. Bado hatujaingia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia idha qumtum ila salati faghsilu, yani mukitaka kuswali, mukitaka kujishughulisha sasa na swala, basi kitu cha kwanza jishughulisheni kuosha wujuhakum. Na tukazungumza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kitu akijua kwamba wanadamu wakielewa wao wenyewe kuwa hichi kitu chaanzia wapi na chakomea wapi, huwaachia vile vile inavyojulikana katika urfi.
Lakini ikiwa kile kitu wengine wasema hivi, wengine wasema hivi, ndipo pale iwaja akaelezea clear kama alivyosema, wa aidiakum ila almarafiqi. Mikono hakutuachia sisi wenyewe tuangalie mkono ni upi. La, mkono ni utakao mimi muuoshe katika swala, ni kuanzia vidole mpaka kwenye mirfaqaini. Hii ndo mirfaqaini, uoshe mpaka ipite sehemu hii. Tukasema kuongeza hapa ni sunna. Baada ya mirfaqaini hii yaitwa al-alud. Huyu sisi Kiswahili humuita panya mkono, Kiarabu huitwa alud. Alud yani ni kitu ambayo kwamba hukupa wewe nguvu, support. Lam yattakhidh almudillina aluda, hakuwatukua wale walopotea kuwa ni sapota, kitu cha kukupa nguvu. Kwa hiyo mikono alipoielezea sehemu ya kuoshwa, uso hakuelezea ni sehemu gani ya kuosha, akatuatia na ikawa yajulikana katika lugha ya Kiarabu uso waanza min manabiti sha'ri rasi ila muntaha lihyaini wa min aludhuni ila aludhuni. Lazima uhakikishe sehemu kama hii yote imeosheka sawa sawa. Na tukaelezea haisabiwi kuwa wewe umeosha mara nzima, ikiwa mathalan kuna wengine pua zao ndefu, akiosha maji hayashuki hapa, maji huruka yakashuka mbele huko, kitu kimeinuka sawa sawa. Sasa huku kumeingia ndani. Sasa yeye akitawadha namna hii, maji yakishika kwenye pua huruka mbele, hayashuki sehemu kama hii. Yeye akaona ameshaosha mara ya kwanza, akatukua tena maji mara pili, akatukua tena maji mara tatu, kumbe bado hata mara moja hajaosha. Hatuwezi kuita mara moja mpaka uwe una hakika kila sehemu imefika maji. Ni ghalabatu dhanni. Hatukwambii ukitawadha weka kioo uangalie. Usifike kwenye wasiwasi namna hiyo. Wala haifai kuzidisha zaidi ya mara tatu ukiwa una yaqini. Makruhuhu fil ma'i haythu asrafa walau kana min albahri alkabiri ightarafa. Hata kama baharini asa hayapotei, ile kuzidisha haitakiwi. Na hii itakuja kuonesha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliposema, man zada ala dhalika au naqasa faqad dhalama, atakayekuzidisha zaidi ya hiyo mara tatu au akapunguza zaidi ya mara moja, kwamba haiwezekani, faqad dhalama, huyo amedhulumu. Kwa hiyo ile mara moja tutahesabu wakati wewe umetukua maji ukaosha ukasugua ukahakikisha ule mkono ukayazungusha yale maji kwenye mwili uso wako mpaka ukawaona hakika maji yamefika kila sehemu, ndo tutakwambia sasa wewe umeosha mara moja. Sasa ukiosha yahisabika mara mbili. Lakini ikiwa kuna sehemu haijafika maji, wewe ukatukua tena waosha, mathalan umeosha namna hii, lakini huku maji hayakufika, tutakwambia hii utiao haisabiki mara mbili mpaka paosheke ile sehemu. Lau nasiya lam'atan, lau kasahau paku. Paku ni kitu chochote ambacho kwamba ni tofauti na kile kikubwa, ndo huitwa paku. Kwa hiyo paku si rangi maalumu, paku ni rangi tofauti na ile rangi yenyewe. Mathalan we mzima mweupe, hapa una kitono cheusi, tutakwambia ana paku leusi. We mzima ni mweusi, hapa una rangi nyeupe, tutakwambia una paku leupe. We mzima maji, ila sehemu fulani hakuna maji, tutakwambia kuna paku umeliacha hapa. Sasa ile ni paku, ile ndiyo paku. Sehemu iliyokuwa kubwa haitwi paku, ile ndogo ndo itaambiwa hapa kuna paku kadhaa. Kwa hiyo lau nasiya lamatan, mtu akasahau paku halikuosheka, kuna sehemu haikuosheka vizuri. Kama kuna wengine wana hizi zinaitwa nini, pimples, sio ndio? Kuna wengine wana pimple kubwa minene, utafikiri ni tutu.
Sasa yale maji yakifika juu huku kwa chini ya ile pimple hayafiki, huwa bado maji hayajafikia yatakapo. Ndio ukaambiwa katika kutawadha ni lazima taahudul maaqaini wal lihadh, uchunge sana maakaini hizi sehemu za matongo hizi ndo zaitwa maakaini. Upande ambao kwamba wa macho waelekea pua ni maakaini, na hii upande ambao kwamba wa macho waelekea kichwa yaitwa lihadh. Kwa hiyo ni uzuri wakati wa kutawadha wewe mwanzo hakikishe huku hakuna matongo ya kataza na huku. Sasa waambie wale wanawake waendao kutia zile kope, maanake wanawake siku hizi ule uzuri wote mva kutengeza, maanake ile Photoshop lao akipigwa na mvua ule mwanamke, ni we mke wangu, huwezi amini kama ni yeye. Kope za kupatika, ishi za kuchora, nyele za kutia, wakipigana wakikokolewa, wa mwanamtu kichwa kikavu. La haula wala quwata illa billah. Mwana mtu makope makubwa kama ngamia, kumbe ya Kichina si ya Mungu. Mpaka mili imekuwa ya Kichina. Maziwa, wanawake wapenda wafurishe maziwa, watie magazeti chini, maziwa yatoke nje, kosa haya. Yani imekuwa tazwir, pambo la kutengeza, si uzuri hini. Na mingine huwa ni haramu kwa sababu ndani yake kuna taghayyiru li khalqillah, kuna kubadilisha lile umbo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi kope hizi mwanamke akizipatika, wao hutia na gamu, manake hazishiki mpaka kuna na gamu fulani hutiwa, na ile gamu yakataza maji kufika kwenye ugozi. Tahadhari, usimuone mke wako ametia kope ukamwambia umependeza, lakini jua swala yake nayo haipendezi. Kweli atakupendezea kitandani, lakini kwenye mswala wa kumswalia Mwenyezi Mungu hapendezi. Kwa hiyo zile kope maadamu za kubandika, na nasikia kuna za wiki, kuna za mwezi, kuna za mwaka, kisha kuzitia Waarabu ita rumush rumush. Sasa akipatika zile udhu haushiki. Kadhalika kuna manakir, sijui kizungu uitwaje, Cutex, sio Cutex, ha? Cutex, rangi za kucha, rangi za kucha Waarabu ita manakir, yenyewe ni munkar hiyo, jamu ya munkar, manakir. Zile zakataza pia mtu udhu kufika katika kucha. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi, kuna bwana mmoja alikuja mbadui akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, akhbirni an khabari samaa, nipe habari na mimi mambo ya mbinguni, na mimi nitaka kuyajua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yati ahadukum wa yukhbira bi akhbari samaa wa adfaruhu mithlu adfari at-tir, huja mmoja wenu hata kujua habari za mbinguni, kucha utafikiri ndege, mikucha mirefu. La yatataharu min alkhabathi wala min aljanaba, hatahiriki na udhu wala hatahiriki na janaba. Manake ye mzima janaba, si mwanzo ajitahirishe. Manake kwamba zile kucha zikiwa nyingi zashika uchafu, zikishika uchafu ukitawadha maji hayafiki. Unajua maji atakayafike mpaka sehemu iliyokuwa wazi kawaida. Sasa kucha kila zikiwa ndefu utajikuna wewe, na pengine hutotamali, ukaenda utatawadha haraka haraka na kucha zako ni chafu. Kumbe ule uchafu umekataza maji kufika sehemu itakiwao. Haya, utakwenda uoge na janaba. Na mara nyingi wale watiao Cutex huwa kucha zao ni nini? Ni ndefu. Ingawa siku hizi nao pia kuna za kununua. Mwana mtu umepatika Asubuhi na kucha ndefu, mtana wakati wa kula mbona zimekuwa fupi? Saa 10 mwenyewe ametoka nje kula viazi tayari, mikucha utafikiri nkengewa. La haula wala quwwata. Wanawake atikisha wataka uhuru, mwambie bwana, sisi tunataka freedom. Hawana uhuru, hawawezi kufanya mambo kiwao mpaka wafuate. Kwa hiyo ile manakir, ile rangi ya kucha mwanamke akiwa tahara yakataza kufika udhu. Hili ni la kwanza. Pili, ile rangi ya kucha hutia ni pambo. Ina maana akitia zile rangi za kucha hafai kwenda kazini na zile rangi za kucha. Sema mimi hutia siku za period, sawa tia, lakini ukitia keti nyumbani. Sababu zile ni pambo, na wewe pambo lako hufai kuonekana ila na wale wanaume ambao kwamba hawafai kukuoa au mume wako. Basi sasa wewe utakwenda kazini umpe huyu mkono, hata usimpe mwenye pacha, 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 lakini watu kuona vile vidole vyako. Kwa hiyo ukitia, mwambie mke wangu, ukitia keti nyumbani, ukitaka kutoka sitie. Au kupambia wewe, ndo nipambie mimi ukiwa nyumbani. Sasa unipambia mimi enda kazini, nikunipambia mimi huko huko, sikunidanganya. Fanya kama ule bwana mmoja. Bwana mmoja alikuja kwa shekhe akamwambia, shekhe, mi mke wangu umenikoma hapa, penda kuranga. Hakosi sababu kila siku, sijui kuna fulani nitakwenda kumwangalia, sijui kuna fulani nitakwenda kufanya nini, sijui yeye ni kutaka kutoka tu. Shekhe akamwambia dawa ni hivi, ukienda nyumbani leo mwambie mke wangu, mimi leo nataka uchague moja kati ya mambo mawili, ima utoke time utakayo, lakini nguo nikuchagulie mimi ya kuvaa. Hupo? Yaani mimi nitakupa ruhusa utakapo kutoka we toka, lakini nguo nitakuchagulia mimi. Mwanamke akalifikiria, mimi nitake kutoka, naambie mvae robu, nitatokeka na robu, mimi nitakwenda kuangalia watu, nitaka nguo. Mume wangu hilo nzito. La pili amwambia la pili mimi nimekuruhusu uvae nguo utakayo, lakini kutoka ruhusa yangu. Sasa mmevalia, mkitaka ruhusa mume unaambia hakuna faida ya kuvaa. Faida ya kuvaa iko maana mwanamke havai mkumvalia mume, ni wachache sana, ni wachache kupata wake kazi yao kuwavalia waume zao tu. We mara nyingi mume utakuja kuikuta ilikuwa imevaliwa saa 10, atakukaa na wenzake, na wewe haya, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mgeni aye mwenyeji apone, lakini ilikuwa hukukusudiwa wewe, huku ni mgeni na wewe utakula. Umekwenda harusini umeipamba, haya na wewe lile pambo lila kurudi harusini upatilize. Lakini mwanamume yoyote akiingia nyumbani akimuona mkewe ameipamba, suala huwa ni hini, mke wangu safari ya wapi? Kwa nini? Kuona tayari umeshatia mbawa. Tusijidanganye wanaume, mwanamume ni wachache sana, lakini mwanamume akifika nyumbani akamuona mke wake amejipamba, suala anaomuuliza mkewe, mke wangu safari ya wapi au watoka wapi? Moja katika mawili. Manake hili pambo haiwezekani na wewe umejipamba tu kwa ajili ya kukaa nyumbani. Ndio ule mmoja akasema mwanamke ni mfano wa njiwa. Mwanamke na njiwa hufanana. Lile kinda la ndiwa ambao watu wa Mombasa huita dushi, sisi uliita jana. Lile jana la ndiwa, mamake henda hoko na babake wakamzengelea chakula wakamwetea, kwa kujua kwamba huyu kijana chetu haruki, si ndio? Yeye kimea mbawa, wale hawamuulizi umemea mbawa, wao henda wakamtafutia. Siku akia akimwona hako huyu, huyu sasa aweza kuruka, na aloitongea yeye mwenyewe ni nne mpata mbawa, kwamba mimi nilikiketi kwa ajili sina mbawa tu, mmeshamea mbawa sasa watani mimi mwenyewe nende. Na angekuwa huetewa chakula kila siku pale pale. Sasa ndio mwanamke ukimwona hatoki hajajipamba.
Au hana nguo mpya. Kama huniamini, kesho nenda kamnunulie mpekee. Utasikia kesho kutwa, kesho ni Ijumaa, atakwambia lakini leo, zamani ilikuwa bibi nyanya yetu tukionana siku ya Ijumaa saa 10, yani ameikumbuka mwaka hunu, miaka 9 wewe umuozee, hawajaliwa kuonana siku ya Ijumaa saa 10, ati leo ndo nkumbuka marehemu nyanya ilikuwa siku ya Ijumaa, tuambia twende pale tukakutane. Nini sababu? Amejipamba. Kwa hiyo wewe jipambe, lakini ujue pambo lingine lina madhara mawili, kwamba ni haramu, wapata madhambi, na kuwalakataza udhu. Kope na kucha, kucha sawa za mikono, kucha sawa za miguu. Na kufuga kucha haifai kwa mwanamume na haifai kwa mwanamke. Hakuna ati kwamba mwanamke hufaa, mwanamke ni uzuri. Hakuna hadithi iliyosema mwanamke afuge kucha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi aliyomwambia huyu, wanazuoni wakatwambia hii ni hadithi am, yamhusu mwanamume na yamhusu mwanamke. Haifai kufuga kucha mpaka zikapita kipimo, na zikifika siku 40 hupata madhambi. Kucha, nyele za makwapwa, nyele za sehemu za siri hazifai kuwekwa mpaka zikifika siku 40 wapata madhambi. Baada ya kuosha uso na kuosha mikono, twaja katika kitengo ambacho kwamba leo ndio chetu, wamsahu biruusikum, ni kupukusa vichwa. Twatakiwa tupukuse kichwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kichwa ametwambia imsahu biruusikum, pukuseni biruus. Kupukusa ni nini? Almashu huwa wusulu lbalali ila makani lmamsuhi. Mashi, kupukusa au kupangusa, wengine wasema kupangusa, ni kufika unyevunyevu, umajimaji katika ile sehemu ambayo wewe unapangusa. Shati kile ambacho kitapangusia kiwe ni majimaji. Mathalan, mimi nimetawadha, nimeosha uso, nimeosha mikono, wakati wa kichwa nikafanya hivi, nikafuta, kisha nikafanya hivi, haitosihi. Nishati mkono uwe una umajimaji mbali, sio yale ya kuoshea mikono. Nimetia, nimeweka kwenye mfereji namna hii, hata kisha nikawa namna hii ni mathalan, au kwenye ndoo nikatia mikono namna hii, kisha nikafanya namna hii, yatosha. Hata kidole, kwa sababu sisi madhhabu ya Imam Shafi, Imam Shafi amechukua biruusikum, baadhi ya kichwa, akasema baadhi ni juzi, ni fungu lolote katika kichwa, sehemu yoyote katika kichwa, muhimu iwe ni katika kichwa, yatosha. Hapa hapa kwenye kisogo huku, hii yafaa. Kwa mfano, mimi nimevaa kofia yangu vizuri, nimeosha uso, kisha mwenyewe nikarudisha kofia vizuri, nikaosha mikono. Sasa sitaki tena kofia iondoke tena mahala pake, naweza kuchukua maji nikafanya hivi. Si lazima hapa mbele ya kichwa, muhimu iwe ni kwenye kichwa. Lakini sasa matatizo, wewe kofia umelipiga mpaka ndani ya mashikio huku, limeshuka kote huku. Sasa hapo utakipataje kichwa? Labda utukue maji kidogo utilie juu ya kofia namna hii. Na imethubutu kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitawadha, na yeye alikuwa amevaa kilemba. Mtume alikipenda sana kuvaa imama, kiemba. Akarudisha kile kiemba kidogo namna hii, akapukusa, thumma tammama almasha ala alimama, kisha akapitisha juu ya kile kilemba, kusa kidogo juu ya kilemba. Kwa hiyo waweza kukamilisha juu ya kofia yako ikiwa wewe hutaki, sababu Mtume swalla sallam alikivaa kilemba. Pengine wewe huvai kiemba kama mimi, juma mpaka juma, wengine hata juma hawavai kofia, wengine hata kofia hawapendi kuvaa. Na si uzuri kuvaa kilemba bila ya kofia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alfarqu bainana wa bainal mushrikina Alqalanisa ala alimama au alimama ala alqalanisa. Tofauti yetu sisi na wasokuwa Waislamu ni kufunga kilemba bila ya kofia, kwamba Waislamu kiemba ataka kifunge juu ya kofia, wasokuwa Waislamu hufunga viemba kama hivyo wafungavyo Saudia bila ya kofia. Mtu akaja kitambara tu akakitatia, yataka uwe ndani kuna kofia kisha ndo uje ufunge na kile kitambara. Kwa hiyo kwetu sunna kilemba, na sunna kilemba ni cheupe, na ile iliyothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivaa kilemba cheusi ilikuwa ni mara tu wakati wa fathi Makka. Wakati wa fathi Makka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia Makka na kilemba cheusi kichwani. Wasema kwamba ile ni dalili ya kuthibitisha kwamba Maka haibadiliki tena, kama hii rangi ya kichwa, rangi ya kilemba ni cheusi, rangi ya nyeusi haiwezi kufanya nini? Kubadilika. Na hapa pia kuna nukta muhimu. Pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam imethubutu alipoingia fathi Makka, ilikuwa ni baada ya Khaibara, hapa baada ya ghazwati Khaibara, alikuwa na nyele amezikusanya, wanahitaji kizungu ile ni ponytail, zenyewe kuzifunga kama kiala farasi. Utakuta mabarobaro wetu meweka nyele atikisha amezifunga hivi ponytail ile, ukwambia sunna ya Mtume, ndevu hana hoyo, sokuwa na adabu ye. Yaani hakuona sunna ila kuweka nyele, mswaki haikupiga, ndevu hakuweka. Hii yatakaifahamike kwamba ilitokea once, mara moja katika maisha ya Mtume, na sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni mtu mwenye nyele nyingi, na alikuwa ameshughulika na vita kwa muda mrefu, hajapata nafasi ya kufanya nini? Kunyoa, ndo akazikusanya zile nyele. Lakini ilikuwa si dasturi yake. Dasturi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyele si mara nyingi zikishuka, ni nadira zishuke mpaka kwenye mashikio na huku zishuke mpaka kwenye mabega, lakini alikuwa si sana kuzikusanya zikafika kwenye mabega, ni nadira sana, alikipenda kuzipunguza nyele zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe umekuwa huoni sunna ila nini? Ponytail. Yani we huyui sunna nyingine, ndevu ambao haikupokewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata siku moja aliwahi kunyoa, hata kwa dhihaka, hata kwa dhihaka. Imepokea kwa Mtume siku moja naye alinyoa, ngaa kuwapa ruhusa wale wapendao kunyoa. La, lakini sasa wewe huku una sunna ulioishika. Wajua tatizo watu hawafahamu kuna mambo Mtume yalitokea kwake yeye ni sudfa. Kama kuna maji kwa kusimama, sema Mtume pia alikunwa, lakini alikuwa akinwa kwa kusimama au alikunwa tu zahma. Wakati wa hajjatul wadai watu wamemsonga Mtume, alikuwa hapendi kuwa thakili, sio pisheni Mtume huyo. Kama sasa yao kiwa uyao kiongozi, basi utakanyagwa wewe. Taratibu. Kiongozi kiwa uyao, nyinyi mketi yuani masaa na masaa msubirie apite. Mtume swalla sallam alikuwa hana tabia hiyo. Wakati wa hajjatul wadai Mtume swalla sallam hakubusu Alkaaba, alilishiria na fimbo, hata mkono ilikuwa haufiki, akalishiria na fimbo, kisha akabusu ile fimbo, kuonesha kwamba jamanini, usiwe kiongozi ukawa lazima wewe upewe nafasi. La, la, tosha huku huku. Kwa hiyo alitaka maji akaletewa, na maji yenyewe yalikuwa maji ya Zamzam. Amesongwa, kila mmoja atakujua Mtume atafanya vipi. Mtume hakuambia hey, huku na hey, ondokeni, songeni, nitakuna maji. Alikuna pale pale kwa kusimama. Kwa hiyo wanazuoni wakatwambia hata kama ni sunna iwe uko Maka na wana maji ya Zamzam na kuna crowd ya watu, lakini wewe upewe soda unakuwa kusimama, Kwa mkono wa kushoto. Kisha ukiulizwa Mtume pia ankunwa, basi Mtume kwa mkono wa kushoto tena. Kisha Mtume alikuna kwenye tupa? Haikupokewa hata siku moja Mtume alikuna kwenye tupa. Sunna ni kunwa kitu, usinwe kitu katika chombo ambacho ni dhayiqul fam kama tupa, haitakiwi. Wajua kitiba, kila ukinwa kitu kwenye kama tupa vile wajibana mpumzi, wajilazimisha, au kunwa na mrija. Si tiba kunwa na mrija. Kunwa uzuri ni antamussa almaa massa, yale maji uyanyonye kitwabia. Kisha umeona mtu kama avurunyao kwayu, haitakiwi. Sasa sisi hufahamu baadhi ya mambo tukayatukua ndio sharia, ni makosa. Sasa katika kupukusa kichwa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipukusa kichwa akikutamanisha hivi vidole viwili, hivi vidole sababa, vidole vya shahada, fi muqaddami rasi, akiviweka hapa, na hii ibham, chanda cha gumba, akiweka kwenye sudghaini, tafuno hizi hapa, hii hapa na hii hapa. Kisha Mtume alikipeleka mikono namna hii, tuseme mimi sina kofia na tawadha sasa, peleka mikono namna hii. Unaona hizi zimeambatana hapa hivi hivi, unaona waja nao mpaka nyuma. Sasa kama una nyele ambazo za kuzunguka utarudisha tena namna hii, manake zile nyele zipate kuosheka juu na upande wa ndani. Kama huna nyele kama mimi hivi au nkipara zaidi, basi utapeleka tu hii, weka kwenye sudghaini hapa. Sudghaini ni hii hii mara moja, kisha kinga tena mikono kwenye mfereji, waleta hii mara mbili, hii mara tatu, namna hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya. Lakini ile ya hii ya kwa wewe haya imesihi tu, lakini sivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikifanya, kwamba basi wengine kwa kupenda mikono ya kushoto hata huosha kwa kushoto. Salala. Kuna watu piga mswaki kwa kushoto, uso pia mpaka waoshe kwa kushoto, hawezi kuosha kwa kulia. Ye kulia sisi hufanyia nini? Kila kitu yeye kushoto. Tena pengine anakaifahirisha akanena, sisi bwana watu wa kushoto. Basi uyue Mwenyezi Mungu amenena hiye, wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin wa talhin wa dhillin. Kisha akatwambia wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamim, tengia kwenye hono moto wa samum. Sumum ni lile joto la kuvivisha tende. Sasa mvuke ule mvuke, huku kwetu hali haya wala tusiliombe likia vuke, nakwambia papa ukimweka siku moja tutakauka. Vuke sumumu ile. Basi Mwenyezi Mungu nena ashabu nyi wenye ashabu shimali, upande wa kushoto. Usijifakhiri kana sisi watu wa kushoto bwana, sisi malefti. Tena pengine ukataja na rais fulani, wewe na uwata yao. Sikiza, sikiza faida ya kulia. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuhibbu tayamuna fi kulli amrihi, alikuwa apenda mambo yake, apenda kulia kulia katika mambo yake yote, ila mambo ya uchafu uchafu, kutoa kamasi kwa kushoto, kutamba ni kushoto, lakini mambo mengine yote alikipenda kutumia mkono wa kulia. Na ndio kaona safari moja alikuja mtu kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sayyidina Abubakar amekaa upande wa kushoto, na huku kuna sahaba tu amekaa, na ule bwana ajua fadhila za Sayyidina Abubakar kushinda masahaba wengine, akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akataka kumpa Sayyidina Abubakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yammin wa in kana Abubakar fi shimali, nenda upande wa kulia, hata kama Abubakar ndio aliyoko upande unu, sio upande unu.
Mwanzo endelea upande wa kulia. Ndio wewe ukiwa utakuosha watu mikono, usiangalie ule uanzae, nenda ukulia mwake, hata na nao waliokaa upande wa kushoto. Na ndio kwenye swala Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamini saffil ula, Mwenyezi Mungu na malaika wake huwastakia rehma wale wapendao kuswali upande wa kulia. Wale wenye kuswali kulia wana ofa kushinda wapendao kuswali upande wa kushoto. Kesho tutata huku upande wote hakuna watu, watu watasimama nusu tu. La, yani ukija mwanzo wewe kimbilia upande wa kulia, na kila ukiwa karibu na imamu ni bora. Ina maana lao ukiwa kulia utakuwa kule mwisho, kushoto utakuwa hapa karibu ya imamu. Bora uwe karibu ya imamu kuliko kulia kule mbali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda kulia, kula. Ya ghulam samillaha wa kul biyaminika, piga bismillahi na kula kwa mkono wako kwa kulia, na ule kwa mkono, sile kwa kijiko. Wewe wajua faida ya kula kwa mkono, kwamba kile chakula wakifanyia digestion kwenye mkono kabla hujakitia mdomoni. Angalia we chakula ukishikwacho na mkono na chakula kisoshikwa na mkono, kipi kiharibika wa rahisi? Ha? Kwa mkono utasikia, hey, usitie mkono utakukieka kesho. Kwa nini kiharibike? Sababu huu mkono una madini, kidarana na chakula kile chakula huanza kulainika cho wenyewe, husalimu amri, hakiingia mdomoni. Kwa hiyo usipende zijiko, ati chipsi haziliki mpaka kwa kijiko. Kama umeambiwa hakuna, utakula hutokula? Mbono pia wengine hata wali wataka kula kwa kijiko hawayukamwe namna kula, wakapata tabu tena, afundishwe shika yao kata, yani ati kile kisu pia mpaka kina sharuti, shika kwa mkono wa kushoto, uma ndio shika mkono wa kulia ukate, huwezi kukata huku zote ukawanzite kesho. Ha? Vipi kushika nne? Ukila kwa kijiko shika mkono wa kushoto. Aya, atashika kwa kulia kisha kijiko ndo atukue kwa mkono wa kushoto wale. Hela inua we sauti. Mwambie hoya inue sauti. Mgonjwa? Kama ni mgonjwa atakula kwa miguu. Si ni udhuru? Huyaona we mtu akila kwa miguu hawezi kushika, ni udhuru. Lakini mtu mzima kama ule alioambiwa na Mtume, kul biyaminika, akasemaje? Mastatatu, siwezi. Na kwamba aweza ni basi tu apenda. Mtume alimwambia la mastatatu, yani mwana kutoweza. Fama rafaa yadahu fi ila fihi, hakuweza tena kuinua mkono kuuleta tena mdomoni. Wewe uambiwa na Mtume ukamjibu. Kuna watu bwana, mimi nishazoea. Halo, wewe kwani umezoea tumboni kwa mamako kila na zijiko? Wewe ulizoea bubu, mbona umeliata? Ulizoea titi la mama, mbona umeliata? Ni kuamua tu. Kuna kitu ulichokizoea mwanadamu kama titi la mamake, ziwa la mamake, na ameliata. Wewe yo mamako akuite ndo mwanangu, akete hapa ila kunwa ile, utakubali? Mwambie, mama umenikumbusha mbali, wallahi nilikuwa natamani. Utakubali? Ila yeye tukitoka kila mmoja akaenda kwa mamake, mamake aambie, yo mwanangu nitamani nikunyonyeshe tu. Kwa hiyo kuna kitu ni kuamua sasa basi, sasa basi. Kutumia kulia ni umuhimu sana. Kwa hiyo kuosha kitwa, kupukusa kitwa, muhimu iwe ni kwenye kitwa. Kuna masala hapa, wanawake au wanaume wengine wana nywele ndefu. Nini hukumu ya kuzipukusa hizi nywele za kitwani lakini haziko kitwani? Sikia Kiswahili vizuri. Nywele za wapi? Kitwani, lakini haziko kitwani. Si kuna watu wana nywele zimeshuka mpaka humu? Nyewe wenye singa leo, wengine zimeshuka, wengine ziko huko, au sio? Hapa kitwani Hapa nkitwani, na wanawake utakuta wengine mpaka matakoni nkitwani, au zimefika huku, zile dhawaibu huitwa mikili, zimefika mpaka huku. Sasa hizi nyele moja kwa moja zimeshuka mwenye hivi, mesuka vizuri nyele mpaka hapa. Sasa hizi nyele mwanamke akizishika nyele za kitwani, lakini ziko wapi? Haziko kitwani, hafai kupukusa zile nyele. Sharti ya kupukusa iwe ni katika hadi ras, nyele ambayo kwamba haikushuka katika mpaka wa kitwa, yoyote nyele ya hapa, nyele ya huku ikishuka hapa, hufai kuipukusa hii iliyoko hapa, pukusa hii iliyoko huku. Nyele ya huku ikishuka hapa, hufai kuipukusa hii hapa. Nyele ya nyuma ikishika hapa kwenye mabega, hufai kuipukusa ile nyele huku, hufai kuipukusa. Kinyume na katika masala ya hija. Hija muhimu ni nyele yaitwa ya kitwa. Mwanamke hataki kata ule mkili kidogo huku itosha, lakini kwenye udhu haisihi, kwenye udhu haisihi. Sawa. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia wamsahu biruusikum, pukuseni nini vitwa vyenu, kisha akatwambia wa arjulikum, na miguu yenu, tupukuse miguu. Na hapa ndio, je, wa arjulikum ni kupukusa au ni kuosha? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tupukuse au ataka sisi tuoshe? Wanazuoni wameafikiana madhehebi yote manne kwamba makusudiwa ni kuosha, si kupukusa. Na hapa kwamba makusudiwa ya hii aya Mwenyezi Mungu kusema wamsahu biruusikum wa arjulikum, hii lamu imetiwa kasiri, waita ni harakatil mujawara, haraka ya jirani yake. Jirani ilikuwa kwa nini? Biruusi wa arjuli, lakini wau yaatifia kule nyuma, yani waghsilu idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Sasa hii ilikuwa yatakiwa iwe wa arjulakum, yani waghsilu arjulakum, osheni miguu yenu. Miguu yatakiwa kuoshwa, miguu haitakiwi kupukuswa. Lakini mashia wao ndo wasema la, hii miguu yataka ipukuswe pia, na wao wakasema kwamba kaab, ule mguu ukiangalia hapa juu kuna sehemu imefura, wasema ni ile. Hawasemi kaab ni hii zilizoko pembeni, jito la guu huku na huku. Ni wao peke yao, tena si wao wote, si mashia wote wanaosema kwamba miguu yatakiwa ipukuswe, bal kunao mashia ambao kwamba wametoa dalili katika vitabu vao kuonesha kuwa miguu huoshwa. Tuate dalili kabla kuelezea zetu za Ahli Sunna wal Jamaa. Imepokewa katika kitabu Wasaili Shia an Zaid bin Ali an abaihi an Ali alayhi salam. Yani hii hadithi iko katika Wasaili Shia, hadithi yenyewe imepokewa na Sayyidina Ali. Qala jalastu, Sayyidina Ali asema nilikaa mimi, atawadha, mimi natawadha. Fa aqbala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, manake akanijia mimi Mtume. Hina ibtada'tu fil wudhu, nilipoanza mimi kutawadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja. Faqala li, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanambia mimi, tamalmal, sukutua, wastanshiq, upalize maji puani, wastanni, yani ufanye hilo mara mbili mbili, au stanni, uitulize kidogo.
Faqala thumma ghasaltu thalathan, kisha mimi ni Sayyidina Ali asema nikaosha mara tatu. Faqala qad yuzika min dhalika almarratani, ingekutosha wewe lao osha mara mbili. Sayyidina Ali asema faghasaltu dhira'i wa masahtu birasi marratain, nikaosha mikono yangu nikapukusa kichwa changu mara mbili. Faqala, Mtume akamwambia kad yuzika min dhalika almarra, hata mara moja ungeosha ingekutosha. Sayyidina Ali sasa asema wa ghassaltu qadami, nikaosha miguu yangu. Wa ghassaltu qadami, na mimi nikaosha miguu yangu. Faqala li, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, ya Ali, e Ali, khallil baina al-asabi'a, asilia baina ya vidole. Kuasilia nini? Kutia vidole kwenye vidole, venye vidole vya mguu katia kidole namna hii, lakini kwenye miguu huwa ni kwa tini namna hii. Yani utatia kile kidole ufanye namna hii, ile maji yapate kufanya nini? Kuingia hapa katikati. Khallil, khilal tulizungumza siku ile ni toothpick. Kwa kuasilia meno ni ile kutia toothpick baina meno na meno. Yani atakhlil ni kukitia kitu katikati ya kitu. Kwenye mikono utafanya hivi, kwenye miguu ni kwa tini namna hii. Sasa Mtume amwambia khallil. Kwa nini ya Rasulullah? Amwambia la tukhallal binnar, usije kwa ukafanyiwa takhlili kwa moto. Usipoasilia sasa kwa kuosha, utakwenda kuasiliwa kwa moto. Hii ni hadithi iliyokuwa kwenye juzu ya kwanza safha ya 421 katika kitabu chaitwa Wasaili Shia. Manake utakuta mashia hii aya wataka kupoteza watu kwamba ni kupukusa si kuosha. Kwao wao iko kuosha. Kisha hadithi ya pili, an Abi Busairi an Abi Basiri an Abi Abdillah alayhi salam qala idha nasita, utakaposahau, faghasalta dhira'aka, ukaosha mikono, kabla wajhika, kabla hujaosha uso, fa'aid ghasla wajhika. Yani wewe katika kutawadha ukia ukaosha mikono, he, mbona wewe ukaosha uso? Ah, nasahau. Basi hakuna neno, osha uso kisha urudi tena uoshe nini? Mikono, kwa sababu mikono uliiosha wakati sio wake. Ewa, hapa tumeiua. Jingine, thumma ghsil dhira'ika ba'da alwajhi fa in badata bi dhira'ika al-aysar qabla al-ayman fa'id al-ghasl al-ayman thumma ghsil al-aysar. Ukiosha mkono ukaosha wa kushoto mwanzo, hawa watu wapenda wa kushoto shoto, aweza akaya mwanzo akaosha mkono wa kushoto kisha ndo akaosha kulia, ambiwa la, ukiosha wa kushoto kabla wa kulia, ukishaosha wa kulia rudi tena uoshe nini? Wa kushoto. Wa inna sita, sikiza hadithi hiyo, na utakaposahau masha rasika, kukipukusa kitwa, hatta taghsila rijlaika, mpaka ukaosha miguu yako. Yani wewe umesahau mpaka ukaosha miguu, badala ya kupukusa kichwa wewe ukaenda ukafanya nini? Ukaosha miguu mwanzo. Famsah rasaka thumma ghsil rijlaika, pukusa kichwa kisha osha tena miguu. Hii imeelezewa katika kitabu Al-Kafi. Kuna kitabu Mashia ukiita Al-Kafi. Al-Kafi katika Mashia, kitabu hichi kwa Mashia ni kama sisi kunena Sahihu al-Bukhari au Sahihu Muslim, yani ndio asahul kitabi kwa wao, ndio kitabu manake number one. Hadithi zao wasema hizi moya kwa moya. Sasa kwenye kitabu chao hicho Al-Kafi wasema kwamba kuosha miguu ni lazima. Katika juzu ya 3 safha ya 35, babu ashakku fil wudhu wa man nasiyahu au qaddama au akhar.
Katika mlango mwenye kutia shaka katika udhu au akatanguliza kitu fulani au akachelewesha afanye vipi? Ametaja kuosha miguu. Hadithi ya tatu, an Ali bin Abi Hamza qala sa'altu Aba Ibrahima alayhi salam an qawli llah. Huyu Abi Hamzata alimuuliza Ibrahim alayhi salam, si mtume si Ibrahim huyu ni katika mijana juoni yao ya Kishia, si alimuuliza Nabiullah Ibrahim, alimuuliza kuhusu neno hili ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati, mpaka nilipofika katika aya wa arjulakum ila alka'baini, faqala sadaqa Allah. Baada ya kufika hapo akasema sadaqa Allah. Qultu ja'altu fidaka kaifa yatawadha. Haya, niambie sasa, aya mmekusomea huku kutawadha kwenyewe ni vipi? Hii aya hebu nipe picha ya namna kutawadha. Asema qala marrataini marrataini, akamwambia utaosha mara mbili mara mbili. Qultu yamsahu, qala marra marra, kupukusa ni mara moja moja. Qultu min almai marra, qala naam. Qultu ja'altu fidaka, mimi nikamwambia mimi nakukomboa wewe kwa elimu unipayo. Swala sasa liko hapa, falqadamaini, haya miguu sasa nifanye nini? Qala ighsilhuma ghusla. Sikia, ighsilhuma ghusla, iyoshe iyosheke. Ighsilhuma ghusla, ukiosha miguu iyoshe iyosheke, usipake pake mai. Manake wao hawa mashia ati hadithi yetu haina ila hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alosema wailul lilaqabi minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ndefu, hadithi sahihi haina mushkili, aliona watu utawadha, watu wameingia utawadha, lakini hawaoshi miguu vizuri. Mtume akapiga yowe, wailul lilaqabi minan nar, wailul lilaqabi minan nar, wailul lilaqabi minan nar. Adhabu kali ni hivyo visiginyo visogusa maji hivyo vitaingia motoni. Wale masahaba wakatanabahi, sisi kumbe hatuoshi vizuri. Sasa kupukusa siku zote ni kupangusa. Kupangusa hakui kama kuosha, lazima kuna sehemu itafanya nini? Ngojea mtu akikwambia nenda kafute fute vumbi, na mtu akakwambia nenda kanioshe vumbi, ukifutafuta kukibakia utakuwa na makosa. Lakini akikwambia nioshea, ha? Kuosha manake safisha, au sio? Lakini kupangusa ni ile kupiga piga ukaondosha ondosha. Sasa Mtume ambia wailul lilaqabi minan nar, adhabu kali ni hivyo visiginyo visogusa maji. Hii inamaanisha kwamba vilikioshwa vilikipanguswa, takuta kwamba vilikuwa vikioshwa. Lakini sasa wao wanazita zao na Abi Huraira, mekualina nalo Abi Huraira halifai. Nini? Abi Huraira ndo mwenye hadithi za Sayyidina Abubakar, Abi Huraira ndo mwenye hadithi za Sayyidina Umar, Abi Huraira ndo mwenye hadithi. Tena wakatoa dalili hata hazingiliki akilini, ati salala huyu mesilimu yuzi tu basi awe na hadithi zote. Sasa ngojea, mwanafunzi hawezi kuja tamu ya mwisho akawashinda tamu ya kwanza? Haiwezekani hiyo, haiwezekani mwanafunzi akaja tamu ya mwisho akawashinda walokuja kuanzia tamu 1 na tamu 2. Yawezekana, sababu yategemea fatana, akili na bidii. Mijana fundi ketizie siku zote hulasima bure, haina bidii yoyote. Huyu umekuya arafta arifa faalzam, amejua malengo akajitahidi, atawashinda atawashinda. Na akamwambia walimu, umehonga walimu? Hakuhonga walimu, huyu amejitahidi. Sasa wao ila yao kwamba huyu ndo mwenye hadithi za Saidina Abubakar, huyu ndo mwenye hadithi za Saidina Umar, huyu ndo mwenye hadithi za Saidina Uthmani, huyu ndo mwenye hadithi za Saidatina Aisha, na wao kwa maadui.
Basi imekuwa anenacho Abi Huraira hakifai. Maradhi haya, watu waovu wameingia hawa kutuharibia mujtamaa, kutuharibia dini. Yo ikiwa wewe mutamti, unajua hawa mashia mimi hata ushindwa na sisi tutatukulea mambo mapesi sana. Ikiwa mtu atawatia ila Sayyidina Abubakar shemeji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar shemeji yake Mtume, hela hu Mtume amebakia una watu tena? Mbona Mtume hakwenda kwa Abu Lahab na Abu Jahal? Yani hu Mtume alikenda hana akili au alikuwa ni vipi? Mungu akimwekeza mahala kwa wahuni wasokuwa na maana, kwa wanawake wachafu kina Nana Aisha wasipokuwa na haya, wao mama zao wawaiwa wako iye wakosa adabu, wakaja kutukana mpaka wake za Mtume swalla sallam. Ikiwa mke wa Mtume itakuwa hakutakaswa, umembakisha nani nyinyi? Hatari hii, hatari mtu kuingilia kutajataja mpaka nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukataja kwamba Nana Aisha amefanya machafu. A'udhu billah, naudhu billah. Taja Sayyidina Abubakar hafai. Wengine wakawafika hadi mpaka akitajwa Sayyidina Abubakar kawa hulani. Ikiwa Abubakar atakuwa na lana, kuna atakayekusalimika? Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha, hela alokuwa na Mungu wewe unapata lana. Wewe uko, kuna aya gani maneno wewe uko na Mungu usiokuwa na adabu? Mwenyezi Mungu amwambia idh yaqulu li sahibihi idh huma fil ghari, walipokuwa kwenye pango, huma wao wawili, yeye na nani na babako, hawana heshima na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana heshima na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anena idh huma fil ghari, wao wawili walipokuwa kwenye pango, yeye na nani na Sayyidina Abubakar. Idh yaqulu li sahibihi, aliposema Mtume kumwambia sahibu yake. Taarif maana subh, as-suhba, as-suhbatu la taqtadi al-furqa. Sahaba peke yake iliyothubutu kwa nafsi ya Qur'ani, haikuja kwa Sayyidina Ali, haikuja kwa Sayyidina Hasan, haikuja kwa Sayyidina Al-Hussein, imekuja peke yake kumtakasa Sayyidina Abubakar kwamba ndio sahibihi. Leo wewe una chuki zako, una hasira zako, wewe mwenyewe hujijui uko wapi. Badala ya kufanya adabu, kuwa na hishma. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Mungu hatatuuliza na yao. Wewe watakiani, wewe zungumza wewe na familia yako. Hebu ndo tukupekue mmoja mmoja katika familia yako wewe. Kwingi tutakupata pengine si mwana halali. Maana mtu haombi kutukana nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila nyumba yake ni mbaya. Sababu mwenye heshima siku zote huheshimu watu. Itakuwa kutoheshimu masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ni masahaba wa Mtume. Wajua wewe, wakati ni mfano ukasema university fulani, ile ni university, kuna haina wanafunzi, ile ina wahuni. Wewe watukana wale wanafunzi, lakini hakika umeitukana nini? Ile skuli, au sio? Na kutukana skuli si skuli, kutukana walimu wa skuli. Sasa unapo kuna cha Abubakar, kuna cha Omar, kuna cha Uthman, kuna cha Aisha. Hao wanafunzi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maana ila iko kwa wao au iko kwa mwalimu wao? Ndio sisi tukawa hatutaki kujua hawa wanafunzi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum wa ardhahum. Hawa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'ani kwa kuwasema wazi wazi, radhiyallahu anhum wa radhu. Wewe wajua maana ya tafsiri hii haya? Sikiza, hebu sikiliza kwa makini. Mwenyezi Mungu atuambia radhiyallahu, Mungu mando amewaridhia.
Hakusema radhu anillahi faradhiyallahu anhu, wao walimridhia Mungu na Mungu akawaridhia. Wajua kuna wewe kumridhia Mungu na Mungu akakuridhia, kwamba alianza kuridhika nani? Wewe, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu kwa masahaba hakusema hivyo, alisema radhiyallahu. Mwanzo Mwenyezi Mungu aliwaridhia, kisha na wao walipoona Mungu amewaridhia, na wao wakaona kumlipa Mungu, waradhu. Hao ni watu wa kutezewa. Watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo. Wewe umeahidiwa na nani? Umeahidiwa na nani? Hawakulipa mshahara? Maana ni mishahara tu, hakuna lingine. Haya ndiyo ya ukweli na yatakwisa haya, tutaona mwisho. Hao muwadai muda hiyo kwamba ndio wafuasi wenu, kwamba mwadai nyinyi ni wafuasi wa Ahlul Bait, mtaona sisi ndo tuwafuata wa Ahlul Bait au ni nyinyi? Maneno tukusema, hakuna Ahlul Bait alotukana sahaba hata mmoja, bali kiwaheshimu, bali kiwapa cheo chao, bali kiwajua. Hawa Mtume ametoka kaenda kaoa hapa, Mtume hajui kuchagua? Wewe ndio wajua ukweli wa mambo? Au Mtume ni dayuth, hana ghera? Au zile aya zilizokuwa kwa Sayyidatina Aisha ni dhaifu pia, kama zimepokewa na Abi Huraira pia, kama muda hivyo nyinyi? Watu hatari katika mujtama, wapoteza watu, wapoteza jamii, waelekeza watu sipo. Maradhi mabaya haya, maradhi ya kutukia Ahlul Bait, maradhi ya kutukia sahaba Rasulillah ni maradhi mabaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi law anfaqa ahadukum mithlu jabali Uhudin dhahaban, lau mmoja wenu atatoa zaka, atatoa sadaka mali makubwa kushinda jabali la Uhud dhahabu, hawezi kusikilia hata nusu ya fadhila za sahaba, hata za fadhila nusu ya sahaba huwezi, na hakuna atakaye kutokea hata mfalume gani kuweza kutoa sadaka ya dhahabu mfano wa jabali la Uhud. Hawa ni watu tunataka tuwaheshimu, watu Qur'ani imewatukuza, watu Qur'ani imewatahirisha, watu Qur'ani imeshawaelezea. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba baada ya zita za Badri, amwambia ya Rasulullah, nafaka fulan, ni hata mimi nimkate kitu. Akamwambia innahu badriyun, huyu aliwahi kuhudhuria zita za Badri. Wama yudrika la'alla Allah attala alaihim faqala if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mutakalo. Baada ya nusra mlomnusuru Mtume inshawasamehe. Na wao hawakufanya watakalo, walifanya litakiwalo. Wewe hujaambiwa ufanye utakalo wewe, haungeambiwa wewe? Si ungenena hata wewe Mtume alikuwa hastahiki kuwa yeye ataka awe Ali. Lakini Mtume swalla sallam alinena, alimwambia Sayyidina Ali, ya Aliyu yahliku fika thnani, kuna watu wawili kwako wewe wataangamia, almubghidhu alqali walmuhibbu alghali, ule akupendao mno. Kuna watu watakupenda mpaka wakufanye wewe na Mtume mulkuwa sawa. Kuna wengine wanena swa ule Jibrili alikosea baada ya kushuka chumba cha Sayyidina Ali akashuka chumba cha Mtume. Wako katika mashia wako. Walmubghidhu alqali, na ule akutukiao wewe, tukia Ahlul Bait hapendi kumuona. Kila mmoja umpe cheo chake. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mtume anasema siwaombi chochote, hii kazi niloifanya sitaki mufanye lolote, lakini nipendeeni jamaa zangu tu. Wengine sumu yao ni Ahlul Bait, wengine sumu yao ni masahaba. Taki wewe kusanya baina mambo mawili, usiwe hawa ni sumu wala hawa usiwatukie, wapende hawa waonao ndio ni hawa wapende.
Na hawa wapende kuwa ni masahaba walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watakwenda kwani wewe umepewa kazi ya kuhukumu? Wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotuma yeye kuhifadhi amali za watu, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo atakao kuhukumu. Mwatie wewe na wewe. Kuna watu hawajaliwa hata siku moja kumtaja Ibilisi na Firauni kwa ubaya. Wao kazi yao ni masahaba za Mtume tu. Ukimuuliza Firauni kwambia hayambo, taona basi kesho nani ambao hayambo. Kwa hiyo kuosha miguu imethubutu kwa Qur'ani ni kuosha, kwa sunna, hadithi zitele za ahli sunna wal jamaa, hadithi za kishia ndio tele zimezungumza kuhusu kuosha miguu kama tulivyoelezea katika kitabu tosha hizi zitabu ziwili, na atakao tutampa ziko tele. Wasailu Shia, Al-Kafi ameelezea takriban, hii ni bahthi nzima, karatasi 4 hizi pande zote mbili. Hawa ni mashia waliothibitisha kuosha miguu katika kutawadha. Usibabaishwe ukaambiwa hakuna mambo ya kuosha miguu. Hoyo atakubabaisha, hoyo atakakubabaisha. Na wao hawajidhihirishi ukwambia ufanya takia. Hawafanyi takia, wajua kweli kwamba haifai. Hawafanyi takia, fanya kweli kwa haifai. Taka kutuharibia mii ndoa, umekuwa lazima ni watu wapigane muta, na wao hawataki vijana zao kuwafanyia muta. Ila wewe nenda kwa Shia mwambie bwana, ila napana mimi mwanao nikampige muta nusu saa, kisha atakuletea mwenyewe, uangalie ngumi zitakavyoruka. Si nyinyi unena ufaa? Nenda mwambie, oye, si uko hapa Leta House? Huyu nani? Ah, huyu my daughter. Basi nipe udota wako mara moja tu, nitakuletea, nitakupiga muta kwenye gari yangu. Si ufaa? Hebu wewe ndo kwangu niambie nipe ukhti yako nimuoe, nitaona ni sharafu, au sio? Bwana, nipe ukhti yako nimuoe. Hata niambie nipe mamako nitakumuoa, sio atakumuoa, huyo nitukana. Lakini hakuna Shia akubalio umwambie bwana, vipi? Una sister nini? Anataka muta kidogo, kama dakika 10. Kama kuna shoka hapo kuni utakuwa ni wewe. Sasa wewe wanena yafaa, mbona ukiambiwa huwa mkali? Si yafaa, nipe basi hizi hapa 5,000, nipe mara moja tu, utakwenda naye. Sichelewi inshallah, mimi sichelewi. Wewe uko hapa tu alala kachiri. We marongo nataka kuharibu na kutezea mabinti za watu. Wao hao mashehe wa kishia hawakubali mabinti zao wala watoto wao, hawakubali hata siku moja. Fa in lam tusaddiquni fajaribuhum, ikiwa hamunamini mtu atoke gumwanda gupili, ustadh, mimi nitakutabikisha sunna ya kishia, nataka unipe mwanao nikampige muta dakika 30 au nusu saa au leo tu, hii Saturday tu, uangalie shekhe atakapokutia mbio, aonekane shekhe usikumani kunani huyu nikosea heshima. Ukosea heshima hii amekuwa kutaka mwanao kumfanya muta, si wewe na ufani halali. Tusipoteze akili jamanini, tuweni makini. Haya mawimbi yatakuwa kuondoka. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.